Ndivyo ulivyo. Kuna mtu atakwambia, utakaa kufika mahali utakwambia wewe huwezi. Wewe utawezaje? Huwezi hilo. Yaani kuna wanaume wako hivyo, ukitaka kujaribu kufanya jambo na mtu huwezi hilo. Hiyo tuachie sisi wanaume. Hapana. Wanawake pia tunaweza. Mabinti pia mnaweza. Utakuwa shuleni, kuna watu watakwambia wewe utoboi. Mwambie nitatoboa. Tena kazana kwa ajili yake ili uthibitishie kwamba utatoboa. Umesikia? Yaani usije ukadhoofishwa na maneno ya watu yanadhoofisha mtu wa Mungu. Yanadhoofisha hasa maneno ya watu ambao wana mamlaka juu yako. Fikiria huko nyumbani kwenu, afu kute baba yako ndo anabagua jinsia kwa mfano. Alafu anakuweka nyuma nyuma. Ujue anakudhoofisha kwa namna ambayo yeye haelewi, lakini huo udhoofishaji unatembeaga na mtu maisha yake yote. Ndio maana nasema kama kuna wanaume wote wanaotuangalia huko online, tuache kudhoofisha mabinti zetu, tuache kudhoofisha watoto wa kike, tuache kudhoofisha wanawake, kwa sababu Mungu nguvu alizoweka ndani ya wanaume na wanawake, Mungu amedeposit, ameweka vitu, ameweka hifadhi kubwa ambayo kila mtu ana potential yake, kila mtu anaweza kuwa kitu cha ajabu. Kwani nani angejua kama Tanzania itakuja kuongozwa na mwanamke? Mbona tunaye rais mwanamke? Mbona tunao mawaziri ambao ni wanawake? Kwa nini wanaweza? Tunao viongozi wengi wa taasisi nyingi ni wanawake. Tunao watu wengi ambao ni wanawake ambao wanafanya vizuri, tena wanafanya vizuri sana. Tunao mama wa nyumbani ambao hawajaenda hata shule, lakini wanaratibisha ratiba zao za nyumbani vizuri na familia zao zinastawi, familia ziko standard. Kwa nini? Kwa sababu iko hazina ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke, binti, usikubali kudhoofishwa na mtu yoyote. Usikubali ukakaa kwenye maneno ya mtu aliyokuambia. Usikubali ukakaa kwenye jambo labda let's say umekosea tu, labda ukapitia changamoto fulani ukakaa hapo. Hapana, inuka, endelea mbele. Maisha lazima yaendelee. Lakini utayaweza yote haya kama roho yako ina nguvu,